Ushakuwa na mbunge wako mfukoni, unaenda sehemu, wananchi wanasema bwana mbunge hatujamuona hapa na miezi mitatu. Anasema si ndio mlivyotaka? Si tuliwaambia bwana anakula kuku kwa Dodoma. Unapanda chuki isiyokuwepo. Kuna mbunge anakula kuku kule. Mbunge yuko kule kwa sababu ya kutuwakilisha sisi. Tukikaa hapa nani atatusemea kule Ileje? Na kikao kile cha kisheria. Asipokuwepo pale pale anasaini kama darasani. Asipokuwepo pale chama inamchukulia adhabu. Ambia mbunge huyu ni mtoro. Na wengine wabunge wengi wengine hawakurudi kwa sababu ya utoro bungeni. Lakini mwananchi anasema anataka muone kila siku. Ni wewe mtumishi unataka mueleweshe mwananchi, anasema hizi hela tupu zimekuja, mbunge katusemea, katuombea. Kwa hiyo kazi yake kutuombea kule. Sisi kazi yetu kumpa matatizo yetu. Ndio tumempa, anasemea. Lakini wewe unataka kumuua kwa sababu kwamba hukuwa naye. Anasema anakula kuku, mbunge ana habari. Nyinyi ndio mlivyotaka bwana. Sasa tunasemaje? Tusifanye hivyo. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Wabunge wetu wanafanya kazi nzuri. Wanatusemea vizuri. Jamani, clip si mnaziona? Yale hata mkuu wa mkoa siwezi kusema, mimi si ndio serikali mwenyewe. Kwa wilaya hawezi kusema. Mtendaji kata hawezi kusema, afisa tarafa hawezi kusema, RPC hawezi kusema. Zile ndio spika zetu zinatusemea matatizo yetu huku. Sasa wenzetu kule wanatusemea matatizo yetu, saa nyingine watumishi, mishahara madai yapanda. Huku wewe hutaki kumsemea. Tusifanye hivyo. Tusijiingize kwenye siasa. Sisi ni kuwatumikia watu wote. Hivyo hivyo na madiwani kwenye kata zao. Mradi unaenda pale, umefika pale mtumishi, umekwenda sikio kutambulisha mradi, mradi huu tumefanya serikali. Diwani anasema jamani, nimeza serikali ndio imefanya. Ndiyo serikali tumefanya, si diwani baada ya kuja kusema hilo tu, kwani unapata shida? Jamani, diwani wenu amefanya kazi nzuri, amewasemea vizuri kwenye halmashauri, na leo serikali Mama Samia. Kwani Mama Samia si yuko kule? Engejua matatizo ya nani hapa? Kama sio diwani kuja kuyasema na mbunge kuyachukua kuyapeleka kule, engejua? Usione vinakuja, kuna watu wamezungumza. Kwa hiyo mnyonge mnyongeni haki yake. Kama limefanyika wakati wake ni yeye tu ndo katusemea. Msitafute malumbano yasiyokuwa na tija. Na bahati nzuri mwenyekiti yuko hapo. Ushirikiano tunahitaji wa pande zote mbili. Kuna baadhi ya halmashauri diwani anataka apendelewe, mradi unaenda kwenye kata yake na yeye anataka awe mkandarasi au kampuni ya ndugu yake ndio ifanye kazi. Watumishi wakasema hapana, na wanasema hapana kwa mujibu wa sheria. Na nitashangaa sana awepo diwani kwenye kata yake eneo lake, alafu mradi yeye ndio akandarasi. Hatutokubaliana hiyo, hatutoelewana watumishi, kwa sababu ni kinyume hata na mwongozo. Sasa mtumishi akitaka asimame kwenye sheria, tutamwazimia huyu, hana faida na sisi. Ninaamini mwenyekiti, hata nyinyi mliomba kula sio kwa ajili ya maslahi binafsi, mliomba kula kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Tushirikiane tuwatumikie wananchi. Isije kuwa nongwa mtumishi kasimama kwenye mstari kwa mujibu wa mwongozo na mwazimia safari, lazima tukamwazimie yule aondoke. Huyu hatufai. Kweli mamlaka hayo mnayo, lakini mnamwadhibu kwa kutetea maslahi ya kuwahudumia wananchi wa Ileje, ambao huyu kaja tu hapa, hicho kitu kikijengwa ni cha kwenu. Kwa ushirikiano huu tunahitaji wa pande zote. Sijalisema popote, nalisema hapa kwa sababu mwenyekiti upo. Wafikishie salamu heshima madiwani. Tufanye ushirikiano na watumishi. Unajua, ukiomba upendeleo, ukiona umenyimwa, usiwe nongo, kwa sababu uliomba favor, uliomba upendeleo, sio haki. Ukinyimwa haki, njoo juu, kwa sababu ni haki yako umenyimwa. Lakini sio haki yako, umeomba upendeleo, mtu anamwambia huu hapana. Unamchukia kwa lipi sasa? Wewe unataka kupendelea, sema hapana, kupendelea wewe inabidi tumdhulumu mwingine. Ndio maana upendeleo. Upendeleo wote ukipewa ujue kuna mtu mwingine kadhulumiwa. Hamna upendeleo unakuja tu.
Kuna mtu kadhulumiwa haki, umepewa wewe haki sio yako. Sasa hili mtusaidie, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Baraza la Madiwani, mnafanya kazi nzuri sana, lakini ushirikiano huu uwe wa pande zote mbili. Kama kuna mtumishi afanye vizuri, basi ahukumiwe kutokana na kosa lake, sio kwa sababu alikunyima kitu fulani ambayo kinyume cha sheria. Kwa hiyo msitarajie, ni vizuri kama kuna wakandarasi madiwani wakachukue tenda wapi? Tunduma. Wakachukue Vwawa, wanaruhusiwa, lakini hawaruhusiwi kuchukua tenda kwenye halmashauri ya Ileje. Na hilo sio mimi kulisimamia, tuna wenzangu hapo. Hilo ni kwa mujibu wa sheria, kwa sababu yatakuwa maslahi, watashindwa kutenganisha maslahi yao na maslahi ya umma, kwa sababu wao nyinyi ndio wenye jukumu ya kutusimamia sisi hapa Ileje. Sasa kesho tumekupa diwani mradi kule wa ukandarasi kwako wote ule wa kujenga darasa umejenga chini ya kiwango, tunakuja kufanyaje? Alafu wewe ndio diwani kamati ya fedha ukajikagua mwenyewe kwenye huo mradi, unafanyaje? Hawa watumishi wakuja kusema huu mradi uko umejengwa chini ya kiwango, ishakuwa nongwa. Ndio maana kuogopa hilo, sema wewe kafanyie kwingine ili uwe na uwezo wa kusimamia hii halmashauri. Kwa hiyo wabunge wetu walitamani kwamba leo kuwa nao Injinia Kasekenya, Neema, Juliana Shoza na yule mwingine wa viti maalum, lakini wanafanya kazi nzuri Dodoma. Tuache wakimaliza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 tutakuwa nao majimboni. Sawa jamani? Wale tumewachagua kama wawakilishi wetu, na miezi 7 kwa mujibu wa sheria wanatakiwa wakae wapi? Dodoma. Sasa miezi mingapi iliyobaki? Na hiyo miezi mingine wanatakiwa watembee nchi nzima kukagua miradi ya maendeleo, kuisimamia serikali kwa niaba yetu. Aje ahudhurie baraza la madiwani. Yaani zaidi ya miezi 10 ni vikao na kuzunguka. Lakini huku watu wanaleta upotoshaji kwamba wabunge madiwani wanakula kuku. Wapi? Ana miezi miwili tu, lakini hiyo miezi miwili ndio ajibane, aje jimboni, tuwapime kwa kazi zao zinazofanyika kwenye maeneo yao ya kazi. Kama kero zote wanazijua, sio walizichukua. Watakuja kukagua tu, wanapopata nafasi wanakuja kukagua miradi na nini. Ndio maana sisi tupo. Kazi ya kutekeleza miradi ni sisi watumishi. Wao kazi yao kuchukua kero kuzipeleka serikali. Nao nimeomba. Baada ya kusema hao, nawashukuru sana, asanteni sana.